Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, mi naitwa Njau wa Qatar ama Jawagaf. Hii nilikuwa nikuje live on Facebook, lakini nikaona nitawa confuse kwa sababu niko na kazi ingine yenye inataka kwenda live on Facebook. Sasa hii nikasema acha nikuje kwanza nirekodi hii video, na venye na rekodi saa hii watu wanapiga simu mpaka hii sijui ni take what. Watu wakipiga simu najaribu kuwakata, hakuna mtu anasikia. Nikimwambia ngoja nichukue video, hakuna watu wanasikia. Sijui nitafanya aje, na sitaki kuzima simu, nisime line hapo, hapana. So kuna hii kazi, kuna kazi mara ngapi? Kuna kazi mara nne saa hii kwa huyu agent. Kuna kazi ya bus driver. Bus driver commission yake ni 120,000, mshahara yake ni 2,250. Bus driver, kama uko na driving license ya basi uko Kenya, na uko na passport na uko na hiyo commission, you are good to go. Ngojea hapo nitakupea namba. Haya, kuna kazi ya laborer. Kazi ya laborer ni 1300 Qatar riyal, hiyo ni mshahara yake. Commission ni 100 Kenya shillings. Commission ni 100 Kenya shillings. Haya, requirement lazima ukuwe na passport. Hizo vitu zingine nikikupea namba utaambiwa. Are we together up to there? Kuna kazi ya walimu. Kama unajua wewe ni mwalimu, commission ni 120. Ona simu inapigwa, wacha tukate kwanza, poleni. Kuna ya walimu, hiyo ni dola $500, $400. Sijui hiyo hesabu ya Kenya money ni pesa ngapi walimu, lakini commission ni 120, 120. Pia wewe nikikupea namba utapigia agent atakuelezea zaidi. Haya, wasichana, kuna kazi ya nyumba ya Saudi Arabia, hiyo hakuna kulipa kitu. Kama unataka hiyo kazi, bado nikipeana hii namba, nyinyi wote mnapigia huyu agent na mnaanza kuenda kesho. Na wacheni niwaambie, mimi saa hii mahali nimefika, sitaki kunyamaza na hizi kazi, kwa sababu saa hii mahali tuko Qatar watu wanatakikana juu tuko karibu kwenda World Cup. Saudi Arabia watu wanatakikana kwa sababu already kumefunguliwa. Unajua kulikuwa na nini na blockage ya GCC. Ni story ambayo hamwezi jua. Watu wa Saudi Arabia hawangekuja Qatar, watu wa Qatar hawangeenda Saudi Arabia. Hivyo watu wa Dubai, Oman, yani Gulf country walikuwa wamechukiana hivi wote. Lakini saa hii kila kitu imefunguliwa, iko sawa. Ndio maana unaona saa hii kazi imeanza kukuja. Lakini wasichana wa kazi wenye wanataka kazi huko Qatar, sitawa promise even very soon, kwa sababu nawaambiaga mliharibu jina. So my dear friends, mimi nimesema bus, dereva wa basi, nikasema laborers ni wanalipa 100, 1300, nikasema walimu mshahara yenu bado mtaambiwa na agent. Alafu ya wasichana wenye wanataka kwenda Saudi Arabia pia nyinyi mko hapo. Are we together? Wacha niwapatie namba ya agent, atawapea direction kila kitu mkimpigia simu. Na please, kama utamtumia message kwa WhatsApp, usimtumie hi how are you alafu useme hareply. Wacha nikwambie, kwa sababu tumeongea na yeye na huwaga tunaongea na yeye. Ukitaka kuongea na yeye ili ape your attention, mwambie hi, kama ni good morning, good afternoon, good evening. My name is this and this. I'm being directed to you by Njau wa Qatar and I need this job. Na ameniambia nikuwe na driving license ama nikuwe na passport ama nikuwe na nini. Ameniambia ni mshahara yangu ni hii, alafu akasema commission yangu ni hii. Is this true? From there mtaanza kupelekana. Lakini ukitumia mtu hai alafu namba yake ni iko kwa public, sioni venye atakujibu kwa sababu ako na chats mingi sana. Namba yako ikikuwa public na unajua sasa hivi venye kazi iko on demand, sikudaganyi mtu wangu, my dear friend. Namba hiyo hai hata mimi siwezi kujibu. Mimi huaga na ignore kwa sababu kuna watu wengi wanakuchat every day every day. Ujue mimi kama namba yangu, alafu ujue message zangu zote tatu, kwa sababu mimi niko na tatu. You cannot handle all this. Mimi sina ofisi, mimi na hii ndio ofisi yangu saa hii. Mimi peke yangu ndiye nafanya hii kazi.
Are we together? So nacha nikupe namba ya agent. Namba ya agent na nimesema sitawaambia ofisi kwa sababu nawatuma kwa hiyo ofisi, mnaenda mnachukuliwa na mtu mwingine anaitwa Meli, alafu mambo inaharibika, mnakuja kusema ni huyo Meli. Hapana. Although mwenye alikuwa amechukuliwa by God grace haikuwa hiyo pesa haikuwa imepotea kwa sababu although alikuwa amemtolea, lakini si huyo Meli. Ndio maana nitampea Meli ili Meli mwenyewe awa direct. Namba ya Meli ni 0720, andika hapo, chukua kalamu. Umechukua kalamu? Okay. 0720 000 000, wenye hawajui ni 000 841. Nirudie tena 0720 000 841. Hiyo ndio namba ya Meli. Ukimpigia kila kitu atakuelezea na atakudirect. Na tafadhali ndugu yangu usiogope. Usiogope. Ukisikia kitu umetumwa na Njau wa Qatar, don't fear anything. Mimi nakufanyia kazi genuine na mimi nakufuatia kila kitu mpaka unakuja huku. Uliza wenye wamekuja huku Qatar, uliza wenye wameenda Saudi Arabia. I follow up mpaka unafika, mpaka unaanza kazi. I do follow up. Are we together? Mpaka wasichana wenye wataenda Saudi Arabia na hii courtesy of Njau wa Qatar, hamutakuwa na shida sababu we are following up. Mimi I promise you, kazi yetu ni kufollow up mpaka ufike uanze kazi. Hapo tuko sawa? Tuko sawa. Usiogope. Na ukienda huko msichana, usikuwe na hiyo nini ya kuambiwa ati oh kuna kuaga na shida. Usikuwe na hiyo, usiende na hiyo mafikirio ati kuna kuaga na kuna tesewa. Hapana, hiyo ndio itakufanya ukue on trauma. Enda tu ukiwa wewe ni mpya, hujui kuna kuaga hivi, wewe ujue tu umepatana na boss, anza kumtumikia, fanya kazi yake, na nakwambia ukimfanya kazi vizuri ya boss wako, hakuna watu wanakuaga friendly kama hawa. As long as you are working na uko on the right time at the right time, nini hiyo, sikudaganyi, hamtaikosana. Kwa hivyo usiogope mtu, wewe fanya kazi yako, enda tu huko. Wasichana kazi ni free, enda huko jitafutie na utapata kazi na Mungu atakubariki. Ninawapenda sana na ndio maana nashidaga nikikuja every day, every day, every day nikikuja nikiwaambia. God bless you so much. Nimewatakia kila la heri, mpate hiyo kazi na tuko pamoja tena sana. And peace. Thank you guys.